Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Bado idadi au ratio ya wasichana kwa wavulana katika vyuo vyetu vya elimu ya juu ni ndogo sana katika masomo ya sayansi. Na natambua kwamba baadhi ya vyuo, kwa mfano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, siku za nyuma kilikuwa na programu inayoitwa Carnegie, ambayo hiyo ilikuwa inasaidia wasichana ambao wamepata pointi chache, wanakuja kwenye hiyo programu walau miezi 2 ili waweze sasa kujiunga na vyuo. Lakini programu hiyo sasa haipo na bado tunahitaji sana wasichana kuendelea na masomo. Je, ni lini programu kama hizo zitarudishwa ili kusaidia wasichana, kwa kuwa tunatambua mazingira magumu wanaoyapata wasichana huku chini? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka pia kujua sasa basi, pamoja na kwamba wanajenga mabweni au hosteli za katika vyuo na katika shule zetu, lakini bado tuna tatizo kubwa sana la uhaba wa mabweni ambayo yangewasaidia wasichana hawa kuweza kujiunga na vyuo vya elimu ya juu ili kuweza kuweka ule uwiano wa kijinsia katika sio tu katika vyuo lakini hata katika masuala mazima ya siasa, kwa sababu tunapata wanawake wachache kwa sababu hiyo. Ni lini mtatekeleza hilo?
Ni kweli kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam huko nyuma kilikuwa na mpango ambao ulifanikiwa sana wa kusaidia wanafunzi wengi wa kike kuweza kujiunga na masomo ya sayansi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango ule muda wake ulishaisha, lakini kwa sasa tayari kuna majadiliano ya kurudisha au ya kuanzisha programu inayohusiana na hiyo na katika hali ambayo itawahusisha watoto wa kike wengi zaidi na katika vyuo vingine. Kwa hiyo majadiliano yapo, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama serikali tunachofanya ni kuboresha elimu kwa ujumla wake pamoja na kutoa hamasa na kuomba wananchi na wadau wote washirikiane katika kuondoa mila na fikra potofu ambazo zinafanya watoto wa kike waogope kwenda kuchukua masomo ya sayansi. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba leo hii tumetembelewa na wanafunzi wa sekondari wa kike. Naomba nitumie nafasi hii kuwaeleza kwamba sayansi na hisabati ni ya kila mtu na sio kwa ajili ya wanaume tu. Lakini swali lake la pili kuhusiana na ujenzi wa mabweni na hostel, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwahakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba wizara yangu mwezi wa kwanza ilipeleka katika shule na vyuo tofauti 560 shilingi bilioni 56 ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kujenga miundombinu katika shule na vyuo vyetu, na kati ya fedha hizo nyingi zimeenda vile vile katika kujenga hostel na mabweni. Lakini yeye mwenyewe anajua baadhi ya vyuo, kwa mfano chuo cha ardhi ambacho tumeenda, chuo cha mwalimu cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, tunajenga hostel kwa ajili ya wanafunzi, lakini maarufu kwa utetezi wake wa Holi 2 na Holi 5 chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini vinao zingine sasa hivi zimetengewa shilingi bilioni 4 tunajenga. Katika vyuo vyetu kwa kweli tunajitahidi kujenga mabweni na hostel za wanafunzi.
Subscribe MCL Digital.